Makosa makubwa sana hilo. Kwa hivyo hilo linatakiwa lirekebishwe, wanawake waache mambo hayo. Pambo hili anapambiwa huyu kwa ajili ya mume, na pale wanaingia watu mbalimbali. Lakini mbaya zaidi pia kinyume chake sasa, kwamba katika ukumbi huo au katika holi hilo, kwamba wanawake pia wanakuwa wamo, wao ndio wengi zaidi. Kisha anakuja bwana harusi kuja kumuona mkewe na kukaa naye pengine katika holi ambayo limejaa wanawake wengi, wanaume ni yeye peke yake. Anaingia yeye kwa wanawake ambao si mahrim kwao, kwa hivyo atawaona pia yeye mapambo yao vile vile. Makosa haya katika sheria. Wale wanawake wanatakiwa wake wao waingie wakiwa wao kwa wao, au huyu aingie akiwa yeye na mkewe peke yake, au wale ambao ni anakuwa ni mahrim kwake kama wakwe zake au shangazi zake yule mwanamke na mfano hayo.
Peke yake.
Kwa hivyo hata huyu mwanamume kuwaona wale ni kosa kisheria.
Mwisho kwa sheria.
Na akikaa pia wakaanza kulishana keki mbele za watu, wakakumbatiana, wakafanya hivi, wanadhihirisha yale ambayo yanatakiwa kufichwa katika maisha yao ya ndani, starehe yao ya ndani. Kwa hivyo haijuzu kutangaza mapenzi ya mtu wala mahusiano ya ndoa hadharani. Kwa hivyo hiyo ni kosa jingine vile linafanyika katika mitandao, katika masuala haya ya hizi mahfali na shughuli za harusi.
Mwisho kabisa katika suala hili tumewasema wanawake, lakini pia hawa wanawake wana waume zao.
Naam. Naam. Naam.
Baba wa familia, bana, wanawake hatuwezi tukawazuia mambo haya kuyafanya. Wanawake ni wakorofi, lazima wafanye, lazima wafanye. Wana jukumu gani katika kuzuia mambo kama haya, miziki, watu kutokujistiri katika harusi zao?
Tayib, Allah subhanahu wa ta'ala ja'ala haqqa alqiwamati 'ala ar-rijali. Allah mtukufu ameweka haki ya usimamizi na uongozi katika nyumba juu ya waume. Kwa ni wajibu wa wanaume, kwa maana waume kuangalia, je, yanayofanyika yako sawa, hayako sawa? Hayako sawa, basi warekebishe kwa kutumia hekima na elimu. Elimu ndio kitu muhimu, elimu na malezi mema. Sasa ikiwa mume amekuwa ni mtu muoga kuweza kurekebisha tabia za mke nyumbani, au anahisi kwamba hawezi, ya maana huyu kashinda jukumu la kuwa mume bora. Na akumbuke kwamba anapofanya hivi na kuiachia haya yafanyike kwa mkewe, tayari kuna watoto wanazaliwa katika familia, wataona mama anatoka hana shungi, mama katoka kavaa nguo imebana, mama anapiga miziki, mama anakata viuno mbele za watu, mama na video ambazo hazina stara. Wataona watoto, maana wao pia watajizoesha kuona kwamba kumbe mambo haya ni ya kawaida. Na mbaya zaidi au mbaya ya mbaya zaidi, kwa baadhi ya wazazi pia, akiona mtoto wake kaona mambo kama yale, anambia wewe mambo kama haya kuhusu mpaka uwe mkubwa ndio mambo utayajua wewe. Basi kishamjengea msingi kwamba ukiwa mkubwa unafaa kufanya haya, kwenda kwa jambo tatizo jingine pia la kimalezi.
Subhanallah, mkubwa itaruhusiwa kufanya haya
Kwa hivyo haya ni mambo nataka silsila kamili kuyaelezea ili kuweza kufafanua kila upande, jukumu la mume ni kitu gani, na baadhi yao pia utishapata haraka. Kama mimi unanizuia mambo kama haya, bora uniache. Nafikia mume anaona kwamba kuangalia maslahi ya watoto wangu, nikimwacha huyu mke wangu shakani miaka 10 katika ndoa, akiondoka huyu utakuwa namna gani? Kwa hivyo anahofia kuvunjika ndoa, wakina watoto wale kwa mama hawana, au kukosa wanayo kana mama peke yao, yeye akawa hana watoto tena wakati ule, anaamua kustahamili, kumbe anastahimili pia makosa mengine vile vile. Ni lazima kuwa na msimamo wa taratibu za kisheria bila kuwa bughudhi wala kuwanyima uhuru wao, lakini uhuru wenye mipaka, alhurriya lati laha hudud.
kwa wenye mipaka.
Wallahu
Kwa maana hiyo, tunapofanya harusi zetu inatakiwa tuweke machaguo mawili, tuchague pepo au tuchague moto.
naam. Toba au moto.
Naam, ndugu yangu katika imani, popote pale ulipo duniani, tumenufaika na nasaha ambazo zinatujenga na kutufunza. Namwomba Allahu jalla jalalu kwa baraka zake na neema zake atujalie tuwe ni wenye kuzingatia maisha haya. Leo tuna uhai, kesho tuna umauti. Kwa hiyo inabidi tujiandae, tutakwenda kuulizwa, tulifikishiwa ujumbe, nasi tunashuhudia kwamba tumekufikishieni kupitia kipindi chenu pendwa kabisa cha Fatwa ya Leo, moja kwa moja kutoka hapa Zanzibar. Hakika wenye akili ndio wenye kuzingatia. Faidika na mawaidha, elimu kiganjani.